Mama yangu yuko na hali mbaya kiukweli.
Okay. Oh, pole sana, pole sana. Sasa kuna kitu nilikuwa nahitaji niweze kukuomba kama hautojali. Unaonaje kama ukaja nyumbani tuweze kuzungumza vizuri zaidi? Labda pia nikutoe wasiwasi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana nikaongeza kiasi cha pesa hicho unachohitaji na nikaongeza kingine.
Hey, Shem, nije wapi?
Nyumbani, nyumbani.
Sawa, muda gani?
Ya, saizi. Kwani unafikiri wewe pesa si unataka saizi? Ya, sogea saizi.
Vipi kuhusu Viki, akiniona haitaleta shida?
Oh, come on. Naongea na wewe, unamwongelea yule. Hebu sikiliza. Huyu achana naye. Huyo ni fala tu. Sijui unanielewa? Yes, kama ni mbwa anayebweka lakini hajui kung'ata. Kwa hiyo ondoa hofu.
Okay, sawa, nakuja.
Ah, hakuna tatizo. Poa poa.
Vi, wewe ni msichana mrembo sana. Haina haja ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni adui wa maisha. Kipenzi, mimi nimepata suluhisho. Kunaye mtu anaweza kukusaidia.
Sara rafiki yangu, hivi unadhani kuna mtu ambaye atakayeweza kunisaidia mimi juu ya hili tatizo?
Naomba unisikilize. Acha kulia. Na kama utalia, leo maliza hasira zako zote kipenzi. Tafadhali jikaze.
Sidhani kama yupo mtu atakayeweza kunisaidia, kwani nimeteseka kwa muda mrefu sana. Kama unavyojua nimepoteza gharama nyingi sana, lakini hakuna nilichoambulia.
Tafadhali, naomba kuwa na imani. Mimi naamini anaweza kukusaidia. Tafadhali, usikate tamaa.
Kama umenihakikishia, sawa.
Oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, igerere ma. Oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, oh mama Ozeba, igerere ma. Oh mama Ozeba, oh mama Ozeba.
Haki ya Mungu, mambo yamekuwa mambo sasa. Umependeza, umenoga kama parachichi. Ah, wewe parachichi tena. Samahani, unajua katika hii dunia sijaona mwanamke mrembo kama wewe. Wewe dada mzuri.
Hivi we kaka, wewe una akili timamu? Uko sawa sawa kweli kabisa? Kwa sababu wewe kila unaponiona una kazi ya kunisimamisha simamisha. Kila unaponiona una kazi ya kunisimamisha simamisha. Wewe una akili gani? Au una shida gani?
Kwa hiyo umependeza sana.
Haya, asante, nimependeza. Una shida gani? Maana leo hii ni mara ya pili una kazi ya kunisimamisha simamisha. Au wewe mchawi we kaka?
Hii wewe dada, unajua una kitu kwa shushie kidogo.
Nisikize nikwambie we kaka. Sawa. Ina maana huko vilabuni kote walevi wenzako hujawaona. Au watu ambao unaofanana nayo huwaoni. Unakuja kuniona mimi, si ndio? Hebu uwe na adabu. Angalia na watu ambao unaendana nao. Sio kila mtu unamsimamisha baba unahisi unaendana naye bwana. Kwa nini unakuwa namna hiyo? Unakuwa una adabu.
Ngoja, unajua mlevi aweza kumpenda mlevi, anampenda mstaarabu mwenzake. Mimi kupenda wewe dada.
Ina maana huko
Mungu. Kwa hiyo Mungu aweza akakupa vyote, lazima atakupa kimoja, atakunyima. Wewe saibu unaona mie.
Kaka.
Hii, jamani.
Kiukweli siku ya leo nimeenjoy sana. Na sikutegemea kitoto wewe ni kitamu kiasi hicho. Yaani, nimejisikia raha sana. Alafu kingine, nimekuwa na wapenzi wengi sana, lakini sijawahi kupata mapenzi matamu kama uliyoweza kunipa wewe siku ya leo. Hakika nimeenjoy. Na labda nikwambie kitu kimoja. Umenifurahisha kwa sababu nilipozungumza na wewe ilikuwa rahisi kunielewa, na umenielewa kwa haraka sana. Nimeenjoy.
Asante.
Labda nikuulize kitu kimoja. Umesema mama changamoto yake ni kiasi gani?
30,000 tu.
30,000. Okay. 30,000 uliitaka hii hapa. Labda tu kwa mapenzi mazuri ulioweza kunipa nakupa na bonus pia. 30,000 nyingine hii hapa.
Thank you baby.
Nikwambie tu nakupenda sana na natamani tuendelee kuwa wapenzi.
Asante baby.
Don't worry.
Sawa. Basi mimi ngoja niwahi nikafanye kumwangalia mama.
Oh, come on. Usijali, ulishanipa ambacho nimekihitaji. Nenda tu.
Asante.
Mr. Odemba,
Yes baby.
naomba nikwambie kitu.
Kuwa na amani kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako.
Yaani mimi nataka kukwambia kwamba katika maisha yangu sijaipenda mwanaume yoyote yule zaidi yako. Yaani wewe ni mwanaume ambaye yaani nakupenda. Nakupenda sana.
Unataka kuniambie unaweza ukanihesabu kwamba mimi ni namba moja kwako?
Sio naweza nikakuhesabu, bali wewe ni namba moja.
Niseme ninashukuru kwa sababu hata mimi nimempata mwanamke wa ndoto yangu ambaye siku zote nilikuwa nikimsimulia na kuandika kitabu kizuri kinachohusu mapenzi. Kwa hiyo nakupenda pia, usijali.
Asante. Nafurahi pia kusikia hivyo.
More than you.
Lakini nilikuwa naomba nikwambie kitu.
Be free. Niambie.
Ile changamoto iliyonitokea juzi.
Changamoto. Oh, okay. Wow, okay. Wakati nataka Simba na Yanga wacheze, sio?
Ndio.
Okay, yes, niliona.
Ile kwamba haikuwa kwamba ndo tarehe yangu wewe.
Yeah, najua kwa sababu muda mwingine tarehe hubadilika kwa wanawake. Unakuta uko tarehe hii lakini tarehe nyingine zinakuwa siku hazifanani, najua hilo. Huwa zinabadilika.
Hapana. Ile mimi ni changamoto yangu ambayo inanitokea kila siku ipitayo.
Sija kuelewa, namaanisha kwamba ile kitu ambayo ilitokea siku ile ni hivyo hivyo kila siku.
Yaani mimi ile ni kila siku. Haijawahi kukata katika maisha yangu.
Kwa nini?
Sijajua kwa sababu gani.
Ushawahi kuwaona madaktari?
Nimemaliza madokta na hata waganga pia wa kienyeji, lakini sijaona.
Okay. Nikutoe wasiwasi kwa sababu wewe ni mwanamke wa ndoto yangu ambaye nilikuwa nikimwomba Mungu aweze kunikabidhi. Hivyo mimi nitakuwa tayari kuvumilia kwa chochote ambacho kitakuwa mbele yako. Na nikuambie tu kwamba nitakuwa mstari wa mbele kuonekana na kuwa mtetezi juu ya kile kitu ambacho ni madhara kwako. Haijalishi kwamba utachukua muda gani kuweza kukaa sawa. Niseme tu nitajaribu kuendelea kukupambania na mimi kuhakikisha kwamba unakuwa sawa. Kwa hiyo ondoa shaka na kuwa na amani.
Asante sana. Nafurahi kusikia hivyo.
Asante mwanamke wa ndoto yangu. Nikwambie tu kwamba kile ambacho utakibeba wewe na mimi nitakibeba ili tuweze kutimiza hatima yetu.
Asante sana.
Asante pia. Labda nikuulize swali. Unaonaje yule anayekufanya akupe furaha au anayekupa furaha ndiye anayekufanya ulie?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza kwa sababu unajua namaanisha kimaanishwacho kwa kuwa kisichomaanishwa kina maana. Kimaanishwacho ndicho chenye maana kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana. Na kisichomaanishwa hakina maana kwa kuwa hakijamaanishwa kwenye vitu vyenye maana.
Una maneno, yaani una misemo ya ajabu ajabu.
Misemo yangu ya ajabu inanifanya kila siku niendelee kukupenda wewe. Siwezi kukuzidi malkia wangu mwenye rangi ya mtume. Niambie kitu basi ambacho kitanifanya leo nilale usingizi mzuri.
Nakupenda sana. Sitamani hata kuwa mbali na wewe.
Nahisi kabisa huu ni wimbo wa taifa ambao nimekwisha kuzoea.
Nakwambia.
Yaani shoga yangu wala usijali. Yaani ndio hivyo.
Na kama niliwaambia mimi kigola changu shilingi 10,000. Ukiwa shilingi 8,000 sikatishi.
Ndio wala usijali.
Hey! Awe azida. Awe mbaya wewe. Hivi na upiskali wako wote huu unakubali kabisa kubebewa bwana na shoga yako.
Kazidi huyu.
Lakini shoga yangu naye kazidi. Maana hapa mtaani ndo jifanye ndo queen.
Queen? Kwa hivyo vikao wote 3,500.
Hivyo hivyo.
Hey!